Wanasema subira huvuta heri, lakini kwa mashabiki wa Arsenal, subira hii ilikuwa kama kifungo cha miaka 22 jela. Miaka 22 ya dhihaka, maumivu na matumaini yaliyovunjika kila msimu. Lakini leo vilio vimegeuka kuwa shangwe na machozi ya huzuni yamekuwa ya furaha. Arsenal ni mabingwa wapya wa Uingereza. Ndiyo, na ni baada ya miongo miwili. Ule ukame wa tangu mwaka 2004 umekwisha rasmi. Emirates kumenoga na London nzima imetanda rangi nyekundu na nyeupe. Washika mitutu wana furaha isiyoelezeka. Wakati ambao wale watoto wa 2003, 2004 ndio kwanza wanazaliwa. Ndio wakati ambao Arsenal walilitwaa kombe la EPL chini ya kikosi cha The Invincible. Wakati huo Lamine Yamal, star boy wa Hispania, bado hajazaliwa, na wakati huo huo Bukayo Saka bado hajaijua vizuri Arsenali. Lakini miaka 22 baadaye, kikosi kilichojaa majenzi kinanyanyua tena kombe la EPL, wakitupa chini wababe wa soka Man City, Liverpool na Man United na hata Chelsea kutoka pale darajani. Chini ya Profesa Arsene Wenger, Arsenali msimu huo ilitoa ubingwa kwa kukusanya jumla ya alama 90, na tangu siku ile kizazi kizima kimekuwa kikitafuta furaha hiyo bila mafanikio. Wamepita makocha wengi, wamepita wachezaji wengi katika kikosi cha Arsenali kama Van Persie na Fabregas, lakini wote walishindwa kufurukuta kulitoa kombe hilo. Lakini ujio wa Mikel Arteta ukaja kuijenga ile nyumba ambayo walihisi imekwisha kubomoka na kupoteza matumaini. Mwaka 2019 Arteta alitambulishwa Emirates kama kocha mkuu, akiichukua nafasi ya Unai Emery. Wakati huo aliikuta Arsenali ikiwa vipande vipande na iliyopoteza dira. Lakini yeye alikuja na mchakato. Alisafisha chumba cha kubadilishia nguo, akajenga nidhamu na kuingiza falsafa ya soka la kisasa lenye kasi na presha kubwa. Kutoka kushika nafasi ya 8 hadi kupigwa vikumbo vya ubingwa wa Manchester City, Arteta hakukata tamaa. Aliamini vijana wake, akawapa mbinu za ushindi, na msimu huu amethibitisha kuwa yeye ni fundi wa mbinu anayestahili kukaa meza moja na makocha bora duniani. Arteta amerudishia Arsenali heshima yake. Msimu huu wa kihistoria unaoandika rekodi mpya baada ya miaka 22, Arsenali haijatoa ubingwa huu kwa kubahatisha, wameutoa kwa kishindo kikubwa. Wakati wamebakiza mchezo mmoja msimu kuisha, Arsenali tayari wamejihakikishia ubingwa huo, hisabati zikiwa zimenoga kabisa kwa wapinzani wao. Na wameufikia ubingwa huo wakifikisha jumla ya alama 82 kufikia sasa na zaidi ya mabao 70. Hii ina maana wamevunja hata rekodi ya alama ya kikosi kile cha The Invincible cha mwaka 2004 kilichopata pointi 90. Huu ni utawala mpya kabisa. Kutoka kwa Thierry Henry na Vieira hadi kwa Saka na Odegaard. Miaka 22 ya kusubiri imekwisha. Arsenali ni mabingwa wa ligi kuu ya Uingereza. Hii si tu ushindi wa klabu, ni ushindi wa uvumilivu na mchakato wa Arteta. Na Machi 30 Arsenali atakuwa pale Budapest katika dimba la Puskas Arena katika mchezo wa fainali ya klabu bingwa barani Ulaya dhidi ya PSG. Je, unadhani Arsenali ataendeleza tambo hizi?